Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli anaanza ziara ya siku 8 ya kuutembelea mkoa wa Mbeya ambapo atakagua miradi mbalimbali ya maendeleo. Pia rais atafanya mikutano mbalimbali kwa ajili ya kuongea na wananchi. Wilaya ya Chunya ni moja ya wilaya zitakazotembelewa na Rais John Pombe Magufuli Aprili 29 mwaka huu. MbeyaYetu Online TV imefanya mahojiano na mkuu wa wilaya ya Chunya Mhandisi Maryprisca Mahundi.
Naitwa Maryprisca Mahundi, ni mkuu wa wilaya ya Chunya. Kipekee kabisa ninapenda kuwafahamisha wananchi wa wilaya ya Chunya tunayo furaha kubwa na heshima kubwa sana kusema kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunamtarajia anakuja wilayani kwetu mnamo tarehe 29 mwezi wa 4 mwaka huu 2019. Kwa hiyo nikifahamu kabisa kwa mkoa wa Mbeya katika uchaguzi mkuu 2015 wilaya ya Chunya ndio wilaya iliongoza kwa kumpa kura za kishindo Mheshimiwa wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Sasa anakuja kutusalimia lakini pia kutuzindulia miradi yetu ya maendeleo. Kwa hiyo kipekee ninasema kwamba wananchi wa wilaya ya Chunya tujiandae kumpokea Mheshimiwa Rais kwa furaha zote, lakini vile vile tumuonyeshe namna gani tunampenda sana na tunakubaliana na mema yake yote anayotutendea. Tunafahamu fika lengo lake jema la kututoa katika hali ngumu ya maisha na kutufikisha katika uchumi wa kati na kutupeleka katika Tanzania ya viwanda. Na tunafahamu fika wilaya ya Chunya tuna viwanda vidogo vidogo hasa vya uchenjuaji wa dhahabu. Kwa hiyo wananchi wote tunakaribishwa, tusikose. Wananchi wa wilaya ya Chunya tujitokeze kwa wingi tarehe 29 mwezi huu wa 4, siku ya Jumatatu. Mheshimiwa wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano pale atakapokuwa anafika Chunya, basi tumpokee kwa bashasha, tumpokee kwa furaha, tumfurahie, tumuonyeshe kwamba wanachunya tuko tayari kushirikiana naye katika kuleta maendeleo katika nchi yetu. Kupitia ujio wa Mheshimiwa Rais ametufanyia mengi. Ukiangalia upande wa sekta ya elimu, watoto wetu wamepata fursa nyingi sana kusoma bure. Kwa hiyo idadi kubwa ya watoto sasa hivi wako mashuleni, na inafurahisha kwa kuona kwamba watoto wanajituma, wanafaulu vizuri. Kupitia hawa watoto walioingia Januari form 1 katika mkoa wa Mbeya, wilaya ya Chunya ndio wilaya ambayo imeongoza kufaulisha watoto wa darasa la 7. Tulifaulisha kwa asilimia zaidi ya 85. Kwa hiyo niseme kwamba tunampokea kwa furaha katika hilo. Lakini pia tukiangalia katika sekta ya afya tunafurahia zaidi, tunampa pongezi, tunamfurahia kwa sababu tumepata vituo vikubwa vya afya viwili. Tuna kituo cha Chalangwa ambacho kimekamilika na tayari huduma zinaendelea pale kutolewa kwa wananchi. Fedha ya serikali ilikuja milioni 400. Lakini vile vile tuna kituo cha Mtande ambacho na chenyewe kipo katika kumalizia, tupo katika hatua za mwisho kabisa, pia kilipata milioni 400. Lakini si haba, niseme kwamba katika miundombinu tuko vizuri wilaya ya Chunya. Kihistoria wilaya ya Chunya ilikuwa ikifikika kwa tabu, barabara ilikuwa ngumu sana namna ya kutoka Mbeya mjini kuja hapa wilaya ya Chunya, lakini kwa sasa hivi tunatumia saa moja kufika wilayani Chunya kutoka mkoani pale ofisi za mkoa Mbeya. Lakini imetusaidia pia kwa wananchi kwa sababu hapo awali nauli ilikuwa shilingi 10,000 na sasa hivi nauli shilingi 3,000 mpaka 4,000. Kwa hiyo bado mwananchi wa kawaida amepunguziwa ukali wa maisha. Na ujio huu wa Mheshimiwa Rais maalumu anakuja kutuzindulia barabara yetu, barabara ambayo ina urefu wa kilomita 72 inatokea Mbeya mjini mpaka hapa Chunya, ambayo imejengwa kwa kiwango cha lami. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais anakuja kutuwekea jiwe la msingi katika kipande cha barabara chenye urefu wa kilomita 39 ambacho serikali imeleta bilioni 56 ili kiweze pia kutengenezwa kwa kiwango cha lami. Kwa hiyo haya yote ni mambo mazuri, ni utekelezaji mzuri wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo Mheshimiwa wetu Rais wa Jamhuri Tuko tayari kumpokea wilayani Chunya kwa furaha zote na ataona maendeleo ambayo sisi wawakilishi wake tunayasimamia na kuona kabisa yote yanafanyika kwa kiwango kizuri kwa namna ambavyo ametarajia. Kwa wilaya ya Chunya tuna tarafa mbili. Tarafa moja hii ambayo sasa inadili na masuala ya uchimbaji wa madini, na ndio hasa Mwenyezi Mungu ametujalia kupata barabara yenye kiwango cha lami. Kwa hiyo tunawaalika wawekezaji wote ambao wanaweza kuja Chunya na watafanya tafiti kuona kwamba wapi kuna madini. Na barabara hii ni kiungo muhimu sana wa kurahisisha shughuli zote hizi za uchimbaji na uchenjuaji wa madini. Kwa wilaya ya Chunya, maeneo ya Makongorosi nayo ni maeneo maarufu kwa uchimbaji na uchenjuaji wa madini. Hali kadhalika hapa hapa Mbeya, hapa Chunya vijiji, Chunya mjini pia uchenjuaji na uchimbaji unaendelea kwa kasi kubwa sana, na wananchi wa Chunya tegemeo lao kubwa katika uchumi ni uchimbaji wa madini kwa hii tarafa mojawapo.